Yes, nipo na Rogers Mkono, mdau wa burudani hapa. She Mkono, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu mwingi wa rehema.
Uko vizuri? Bwana Rogers Mkono, watu wamemkalia kohoni bwana, ndugu yako Dotto Magari. Watu wanataka apime live wajue afya njema.
Sasa hata kama akiwa mgonjwa wewe utafanyaje? Ndio ushaenda kupima Dotto Magari kashakuwa mgonjwa, wewe utafanyaje? Na kama labda ameenda kupima Dotto Magari amegundulika labda ameathirika, wewe utafanyaje? Utachukua mwili wako utampa Dotto Magari? Wache kumchafua bwana mzalamu mwenzangu. Umeelewa? Wanaumwa sio yule tu, wako wengi wanaoumwa. Madokta ndo wanajua nani anaumwa na nani haumwi. Wewe unafikiri madokta kama labda wangekuwa kama hawa ndo wasemaji wa mipira, si kila mtu saizi kashama Tanzania hii. Yaani kama dokta labda ndo awe mtu kama Hans Rafael. Au labda ndo awe mtu kama daktari au mtu kama Salamba au chuma cha Mjerumani. Anahojiwa anakwambia Mpanzu ana ukimwi. Umeelewa? Umeelewa maisha eh? Kwa hiyo waache tu kumchafua. Maradhi yote anapata. Na mimi naamini katika ulimwengu hakuna ambaye ameumwa zaidi ya Nabii Ayubu.
Ndio.
Umeelewa? Ndo mtu pekee ambaye ameumwa sana na Mungu alikuwa anampa nguvu na alikuwa anafanya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi kwa Dotto Magari waache kumchafua, kama yeye Mungu amempa maradhi. Sawa sawa bwana. Ndio Mungu amemkadiria.
Ndio.
Na wewe pia ulikuwa salama, muombe Mungu pia asikupe, lakini usipende kumaliza maneno kama wewe ukiwa hai.
Ndio.
Yani ukiwa hai usipende kumaliza maneno na usipende kuongea kitu kibaya kwa mtu. Kwa sababu maisha waga na yanageuka. Wa mbele anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa nyuma anakuwa wa kwanza na wa mbele anakuwa wa mwisho.
Hii imekaa vipi kidini mtu ambaye anatoa aibu ya mwenzie?
Haifai. Na ndio maana kwanza hapo ujue inabidi kwanza kidogo tuwape darasa.
Tupe darasa.
Hapa ngoja kidogo niwape darasa. Na ndio maana hata katika mazingira ya kuosha maiti kwa sisi Waislamu tunatakiwa kama mtu labda labda mtu umebatika kupata mtoto wa kiume, lazima uhakikishe mtoto wako asome dini, awe wa kike au wa kiume, asome dini ili kuficha madhaifu ya wazazi wako. Endapo kama labda itaanza kutokea katika familia yenu mmoja wenu ametangulia mbele za haki, basi familia inatakiwa pale ikave kuosha, umeelewa eh? Kuosha, kumvisha sanda, kumswalia na kwenda kuzika ili kuficha aibu. Umeelewa eh? Na ndio maana sisi tumeambiwa mzee anapofariki au kaka yako au mdogo wako kama mama yako, umeelewa eh? Kama kuna dada yako amesoma dini, basi lile swala la kuosha kwa sisi Waislamu anatakiwa pale ahusike dada yako au ahusike mamako mdogo au ahusike shangazi yako, ili kwa sababu hizi maiti santemu zinakuwa na aibu.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh? Mungu aliweka vile kwa sababu gani? Kwa sababu alijua sisi binadamu hatuna siri.
Ndio.
Umeelewa eh? Lakini inapokuwa katika ndani ya familia kidogo inakuwa vizuri. Mfano kama labda babako labda amefariki, alafu wewe tayari ushafika umri huo na unajua jinsi gani ya kuosha, huwezi kumuita shewa karibu akamwosha babako na kati wewe upo.
Ndio.
Mnapeleka hospitali wanakupeni sehemu ya kuoshea, wewe mtoto unamuosha babako. Umeelewa eh? Ukishatoka pale unamvisha sanda, ukishamvisha sanda unamswalia, ukishatoka kuswalia anakwenda kuzikwa.
Ndio.
Lakini kutoa aibu ya mtu kidini sio kitu sahihi. Hata kama kuna mtu ana maradhi anatakiwa tu ukae naye, na ndio maana madaktari wanaficha sana siri za watu. Mfano kama madaktari wangekuwa kama kina Mwijaku, wangekuwa kama labda kina Chuma cha Mjerumani, wangekuwa kama kina Saramba, umeelewa? Wangekuwa kama kina Hans Rafael, wote sisi tungekuwa hadharani, wote wanaoumwa.
Ndio.
Lakini udaktari hauko hivyo, udaktari ni siri.
Sasa huyu rafiki yake na Dotto Magari, Issa Tambu, yeye ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hapa, sawa, tumeona unajua kupigana sana Dotto, ila ungewakomesha watesi Dotto kwa kupima live. Jamani, si unajua siku hizi mambo kwa ushahidi, we pima hata homa ya ini, kikubwa umepima live, tatizo sikupima tu. Rafiki yake anamtaka Dotto Magari aende akapime live kama ambavyo Sheri alivyokuwa anataka kwamba Dotto aende akapime afya yake live ili mradi ajue kama yeye yuko salama ama aweze kuonyesha miguu yake.
Sasa hiyo unaingia sasa hizo sasa hiyo unataka kuingia kwenye taarifa za mtu. Taarifa za mtu, hata sasa hivi sheria imetungwa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani hata kuchukua simu ya mtu kuipekua ni kosa. Yeye Dotto Magari ni nani? Yaani mpaka aseme amwambie Dotto yeye apime live. Yeye vote anavyofanya, yeye vote sisi tunajua na anavyofanya.
Au hizo biashara zake anazozifanya sisi hapa tunajua yeye anafanyaje fanyaje mpaka labda anafanikiwa. Hizo ni taarifa za mtu binafsi. Huwezi kumuingilia Doto katika uhuru wake wa mtu binafsi. Kwanza Mungu akakataa. Yaani kama sasa unavyoona masuala ya maandamano. Umeelewa? Mungu si katika Uislamu amekataza. Watu wengi sana, vijana wengi hawajui. Wewe mtoto wa Kiislamu ukiandamana kuhusu masuala ya serikali, masuala ya kidunia, wewe yani wewe ni motoni. Sio unacheka. Tatizo lako maanisha mimi wewe utake mimi kuniulizaga maswala yani masuala ya dini. Kweli katiba yetu inatambua maandamano. Yaani kuandamana kupeleka ujumbe sehemu. Lakini sisi dini imekataza sisi hapa kuandamana watoto wa Kiislamu. Kwa sababu hakuulizwa yupo. Wewe si umemchagua Samia? Si umemchagua Samia? Kwa hiyo dhambi zote hizi zinazofanyika anabeba yeye. Yeye mwenyewe anajua Mheshimiwa Rais sikasoma dini anajua. Mwinyi anajua Zanzibar. Umeelewa? Wewe kwenu wewe umemchagua labda waziri wa maji Awesu. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Awesu amefikisha suna kati ya wanawake wanne ameoa wawili na dini anaijua, namfuatilia sana mitandaoni kidogo anajua jua kusoma soma. Sasa wewe kama kwenu hakuna maji, mwenye zima ya kubeba hiyo ni Juma Awesu. Juma Awesu ndo ataenda kuulizwa na Mungu. Umeelewa sio vizuri eh?
Ndio.
Juma Awesu ndo ataenda kuulizwa na Mungu.
Kuulizwa na Mungu.
Mwanaisha, nisikize vizuri.
Nakupata
Juma Awesu ndo waziri wa maji. Maji mtani kwako si hakuna. Wa kuulizwa ni Juma Awesu na Mungu, sio wewe raia. Wewe tayari ushachagua haki yako. Wewe tayari umeshaenda kumchagua Juma Awesu, ama mama kamteua mama yule Juma Awesu ndo waziri wa maji. Kwa hiyo maji yasipotoka, wewe hapo, wewe kwa Mungu hauna lawama raia. Sasa kimbembe anacho Juma Awesu. Bana wewe Juma Awesu, wewe ulipewa dhamana ya kuongoza katika idara ya maji, lakini watu wa Saranga wana miaka 20 sasa hivi maji hayatoki. Au wana miaka 10 maji hayatoki na kodi mnachukua. Sasa wewe raia, sisi wewe utuge majibu ya kueleweka. Hapo yani hapo yuko Juma Awesu na Mungu. Yuko Juma Awesu na Mungu anaulizwa, oh bwana, si imeenda hivi?
na Mungu.
Anambia a, kuna pesa ilitoka. Wewe ulipeleka wapi? Kuna pesa ilisainiwa ilitoka. Umradi ulikuwa uende labda Saranga, au mradi labda ulitakiwa labda uende labda Tanga sehemu fulani, haujaenda kwa wakati. Kaa pale Juma Awesu. Oh bwana, mimi nisamee, mimi bwana nilikuwa waziri. Hapana. Kwa sisi mimi kama mimi mtoto wa Kiislamu, mimi kuandamana ni haramu. Na ndio maana mimi huwezi kunikuta kwenye fujo yoyote kwa sababu najua mimi nimesoma dini.
Kwa unawaambia nini watu ambao wanamshindikiza Doto Magari aweze kupima live?
Sasa hiyo namuingilia sasa uhuru wake, kumuingilia mtu uhuru wake ni dhambi. Kumuingilia uhuru wake ni dhambi. Yaani hiyo kumshindikiza kama sasa unakwenda kupiga ramli. Mungu ameharamisha ramli, unamwona Mungu ajui. Yaani kumshindikiza mtu sasa wewe unakwenda kupiga ramli. Mungu amesema mganga ni yule ambaye anakuchukua jana anayekupa. Lakini kitendo cha kupiga ramli hiyo ni shiriki. Kwa hiyo mwana yule ambaye anapiga ramli ni bora kuliko Mungu, wewe ni moja kwa moja motoni. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kuingilia uhuru wa Doto Magari atambue yeye kwanza dini gani. Kama ni Muislamu yeye ni moja kwa moja motoni. Huwezi kuingilia uhuru wa mtu. Yeye kama anaumwa yeye mwenyewe atakwenda hospitali, atapima, atajua anachokiumwa kitu gani. Umeelewa sio vizuri eh? Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi, unajua mimi labda nikwambie kitu kimoja. Aliyesoma juzuu moja ya kwenye Qur'an sawa sawa mtu ambaye alomaliza, tunasema hawa wa serikalini walomaliza wanaitwaje? Profesa. Aliyosoma juzuu moja ya Qur'ani sawa sawa na huku profesa. Kwa sababu elimu ya dunia inaisha. Elimu ya dunia unakwenda miaka 60 wewe uajiliwi. Na hata wewe ukienda ofisini wewe upigiwi saluti. Lakini ukiwa msikitini pale una miaka yako 80 unaambiwa tu haya dua atina fi dunia hasana wakina azaba nal wakina azaba dini wakina azaba kaburi, wewe unatiririka tu pale. Umeelewa sio vizuri eh? Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wenzangu, kabla ya kwenda kulipa mamilioni huku, mamilioni sio kwenye mashule ya private ya na nini, au sio bwana? Kama wewe mwanao ni Mkristo, mpeleke kwanza akaisome Biblia aitambue, na kama wewe mtoto wako ni Muislamu, basi mpeleke kwanza akaisome Qur'ani aitambue. Wewe utakapomchagua rais, utakapomchagua waziri mkuu, utakapomchagua labda diwani katika sehemu yako husika, wewe chochote akijafanyika, Anaobeba mambo yote ni yule. Wewe usione hawa marais hawa. Hawa marais hawa. Hawa walali. Tumewapa zamana wa Tanzania milioni 60. Tumewapa zamana hawa. Mimi hawa wamenipa zamana wa Tanzania milioni 60. Alafu mama anakaa saa 2 siku kabatika kuangalia TBC, anaangalia bwana Saranga hakuna maji. Yeye kwake yapo. Wewe utaenda kumwambia nini Mungu? Sijui umeelewa vizuri.
Kuelewa?
Yaani wewe si ndio kiongozi, sisi hapa tumekuchagua. Si ndio? Tumekupa kula. Eh? Lakini dakika mwisho sawa sawa bwana, daraja limekatika, watu wanakwenda na maji. Wewe yani wewe uandamane uende kwa Mheshimiwa Rais, kwani wasaidizi wake hamna? Kwa hiyo kuanzia yeye, wasaidizi wake, wao ndio watakuwa na mamlaka ya kujibu, sio sisi. Sababu sisi wale tayari tumeshawachagua.
Shukrani sana Roja.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nawahimiza vijana wenzangu tusome. Tusome dini yetu tuijue. Unaposoma dini vitu vingi sana utaviendea sahihi. Hata kama unafanya dhambi, lakini unajua mimi hapa nimekosea na dini yangu mimi itanihukumu kupitia hapa. Kuliko kutokujua kabisa. Sisi Uislamu unatuambia bora ya mjinga kuliko mpumbavu. Sababu mjinga hajui, kwa hiyo anataka aulize, yani aulize ajue, lakini mpumbavu anajua lakini anafanya makusudi. Umeelewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo bwana, mimi hiyo issue ya Dotto Magari, mimi kama mimi Rajabu Mkono siwezi nikasema chochote kwa sababu moja, nitakuwa nimeingilia uhuru wa mtu.
Shukrani.
Umeelewa sio vizuri eh? Na kuingilia uhuru wa mtu haufai. Umeelewa sio vizuri eh? Yule Dotto Magari sio mtoto mdogo. Dotto Magari yule ni mkubwa, hospitali anazijua. Yeye mwenyewe akiumwa atakwenda mwenyewe hospitali. Wewe uko na hivyo mtu anapiga kelele yuko nyumbani, huyo mtu haumwi.
Ndio.
Umeelewa eh? Kwa umaarufu aliokuwa nao Dotto Magari, yule akiumwa tu, yule mwenyewe atanyanyuka atakwenda hospitali. Yaani usipate naye tabu. Wewe unavyomaziana na maradhi. Wewe kuna mtu anaumwa sio anaongea, huyo haumwi. Huyo yani huyo ana act. Au labda mitandao sasa hivi kupigisha pigishana kelele sio nini. Mkubwa Fella sio alikuwa anaumwa. Kaongea hajaongea? Wewe nikuulize wewe hapo.
Inafahamika.
Mkubwa Fella kaongea hajaongea? Sikaongea yule. Alikaa kimya lakini mwisho wa siku maji alizidi unga. Jamani wa Tanzania nisaidieni. Si watu hao wamemsaidia yule. Mwana FA sikaenda pale kumpa milioni 20. Sikajua akatambua mchango wake. Haya toka huko Professor J. Mke wa kwanza mimi namshukuru sana Professor J, amepata mwanamke bora sana. Amepambana naye sana mkewe yule. Nataka wanawake kama wale. Umeelewa? Kaumwa yule alivumilia. Lakini mama Samia akaona haiwezekani. Umeelewa? Haiwezekani japokuwa huyu Chadema lakini haiwezekani. Huyu si katupa burudani huyu. Umeelewa? Mama yule kachukua akamsaidia. Kwa hiyo ukiumwa wewe utasema tu, wewe uko na wewe useme wewe bado hujaumwa. Umeelewa? Huko na mtu anapiga piga huyo bado hajaumwa. Huyo Doto kwanza Dotto Magari haumwi. Wewe nisikilize mimi. Dotto Magari haumwi. Dotto Magari akiumwa yeye atakwenda mwenyewe hospitali. Kwanza afya inapoanza kuondoka. Sawa, wewe kwanza ujioni, wanakuona watu. Inafika stage wewe tayari yani 90% ujiwezi. Wewe mwenyewe watu watakubeba, watakuchukua. Huyo huyo ambao unaambia mimi sitaki anibebe, huyo huyo atakubeba. Sasa ikishafikia stage hiyo ndio mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Dotto Magari mimi sasa naona kama haumwi, ana act. Yule akiwa mwenyewe atakwenda hospitali. Sio mtoto mdogo yule.
Ndio.
Kwa mimi yangu ni hayo, Rajabu Mkono, nawapenda sana, tuipende nchi yetu. Sawa, tuipambanie nchi yetu. South Africa umesikia huko?
Ndio.
Mgeni kule hatakiwi. Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe usiharibu nchi yako. Tanzania ni moja tu, hakunaga nchi nyingine. Hata kama unaona serikali kitu anachokifanya sio sahihi. Umeelewa eh? Lakini wewe yani wewe upasi ukawa juu ya serikali. Kuna vyombo vipo vya kupeleka taarifa zako, peleka taarifa. Itafanyiwa kazi. Kuna watu humo wengine humo ndani ya serikali. Kuna mambo kibao wanaona sio sahihi. Umeelewa? Wewe kuonana na mama wewe kazi au mimi Rajabu Mkono. Natamani sana siku moja nionane na Mama Samia. Umeelewa? Lakini kuna watu Mama Samia anakula nao ugali. Umeelewa eh? Umeelewa? Kwa sababu yule tayari Mungu ameshamkadiria Mama Samia ikifika 2021 atakuwa rais. Wewe huwezi kupinga shehe. Hata uende wapi. Yaani mtu akishapangiwa ameshapa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua riziki ya mtu, haipo.
Kadari ya Allah.
Haipo. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua riziki ya mtu. Wewe utapiga kelele we. Mama atakaa miaka yake 10, atamaliza, ataondoka, atakwenda Kizimkazi, atafanya shughuli yake nyingine. Na Mungu kashamwandaa mwingine. Mungu kashamwandaa mwingine kuja kuwa rais wa nchi.
Mwingine.
Yaani wewe uko unapiga piga kelele tu. Mimi nataka, mimi nataka. Mungu anakuangalia. Kwa sababu kwanza ujue Mungu haonekani. Kwa sababu Mungu angekuwa aonekana, sisi wengi tusingepata riziki. Kwa sababu kule mtu asiangeenda kufunga kule. Bwana sikiliza bwana, yule jamaa mimi ananikera yule, hii wiki kwanza usimpe riziki. Lakini wewe shora Mungu, wewe unamjua Mungu alipo wapi? Kwa aendelee kukaa kwa asionekane. Ili tupishane, huyu kidogo ana gari, huyu kidogo ana iPhone 13, huyu sio anaenda China, huyu sio anaenda Dubai. Hiyo ndio raha ya dunia. Sasa ukitaka alichokipata mwenzako ukipate wewe, ndio mwisho wa siku unakuwa shoga.
Shukrani sana.
Umeelewa eh? Ukitamani cha mwenzako tu unakuwa shoga. Sababu wewe wakati wako bado. Mungu akishakuwa, Mungu akitaka inakuwa. Hakuna mwanadamu anaweza kuchukua riziki ya mtu. Umeelewa eh? Kwa hiyo tuipende serikali yetu, tuipende nchi yetu, tuwapende viongozi wetu. Kama wewe unaona kuna kitu serikali wanafanya sio sahihi, peleka maoni yako, itisha waandishi wa habari, sema. Mbona isharuhusu viongozi kusema bwana nyie kosoeni, ila kosoa kwa star. Na kukosoa kwenyewe vizuri, toa mifano ya dini. Yeye mwenyewe kama akisoma hii ngoma inanigusa mimi, akaenda kulala huko anakwenda kutubu. Sio unapayuka, unapayuka nini? Wewe unapayuka. Ah, wewe hapo ndio ukishakuwa rais, mimi hapo wewe utanipa hela mimi. Yaani wewe ndio uwe rais sasa hivi mimi utanipa hela. Eh? Au mimi hapa ndo nishaandamana, nimeshaandamana haya. Unampaka hayupo. Mimi hapa mimi nitakuja kuwa rais. Sikiliza Radio Imani. Mwanaisha. Radio Imani kuna viklipu fulani wanaviwekaga asubuhi kuhusu masuala ya maandamano haya. Umeelewa eh? Wewe hujui unaandamania nini na wewe unataka nini?
Shukrani sana Mkono.
Umeelewa eh?
Asante.
Kwa hiyo tuipende nchi yetu, tuipende serikali yetu. Wewe kama kuna kitu hakiko sawa, wa kubeba mzigo yupo uliomchagua, ataulizwa na Mungu.